Wizara ya afya ya Gaza inayosimamiwa na Hamas imesema watu 58 wameuawa katika mashambulizi yaliyotekelezwa na vikosi vya Israel. Wapalestina 19, baadhi yao wakiwa watoto, waliuawa katika mashambulizi hayo ya usiku katika maeneo ya kati na kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Idadi ya waathiriwa katika eneo hilo imeendelea kuongezeka kila siku tangu Israel ianze tena mashambulizi yake mwezi uliopita. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yametoa wito wa kusitishwa kwa mapigano na kuanzishwa tena kwa misaada inayohitajika. Akizungumza akiwa ameshinikizwa wakati wa ziara yake katika ikulu ya White House, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema mazungumzo yanaendelea. Viongozi wote, Netanyahu pamoja na Rais Donald Trump, wamesema bado wanaunga mkono kuondolewa kwa Wapalestina kutoka Gaza. Huku hayo yakijiri, shirika la Msalaba Mwekundu na Palestina limetoa tena wito wa uchunguzi huru wa kimataifa katika kisa cha mauaji ya wahudumu 15 wa dharura katika eneo la kusini mwa Gaza wiki mbili zilizopita. Waathiriwa hao walizikwa katika kaburi la kina kifupi. Shirika hilo limesema mauaji hayo yalikuwa ya makusudi, huku Israel ikishikilia msimamo wake wa awali kuwa taarifa hizo hazikuwa na ukweli wote. Ifuatayo ni taarifa ya Jeremy Bowen ikiwasilishwa na Ahmed Bahaj.
Ilichukua wiki moja kuipata miili 15 ya wahudumu wa afya na wafanyikazi wa huduma za dharura waliouawa na jeshi la Israel kusini mwa Gaza. Walikuwa wamezikwa katika kaburi la pamoja wakiwa ndani ya magari yao yaliyoharibika. Kilichotokea, sababu yake na jinsi walivyouawa ni tukio la hivi punde zaidi katika mzozo wa muda mrefu kuhusu mienendo ya vikosi vya Israel Gaza. Miili ya wafu ilirejeshwa katika hospitali za karibu na eneo hilo pamoja na simu iliyofukuliwa kutoka kaburi hilo, ikiwa na ushahidi uliolazimisha Israel kubadilisha msimamo wake wa awali kuwa jeshi lao lilifyatua risasi kwa msafara uliokuwa na shaka wakati wa giza, wakiwa bila mataa na vifaa vya kutoa ishara za dharura. Shirika la Msalaba Mwekundu huko Palestina limeitisha uchunguzi huru wa kimataifa.
The lights were on.
Taa zilikuwa zimewashwa.
Why they were killed?
Kwa nini waliuawa?
Why did you destroy the ambulances?
Kwa nini mliharibu magari ya wagonjwa baada ya kuwaua?
Why did you try
Kwa nini mlijaribu kuchimba kina kirefu kuyazika magari hayo ya wagonjwa?
to dig deep and hide the ambulances?
Kwa nini mlificha miili yao? Kwa nini? Kwa nini?
Why did you hide the bodies? Why and why?
Rifat Radwan, mmoja wa wahudumu wa Msalaba Mwekundu, aliuawa katika shambulizi hilo. Alirekodi video katika dakika za mwisho za maisha yake iliyoibua maswali hayo yote. Ilikuwa kwenye simu yake iliyopatikana katika kaburi hilo la pamoja karibu na mwili wake. Inaonyesha kuwa msafara huo ulikuwa na alama za taa za dharura zilizojitokeza na wanaume waliokuwa na mavazi yanayofahamika. Mashambulizi hayo ya risasi yaliendelea kwa dakika 5. Maombi ya mwisho ya Rifat Radwan yanasikika yakifanyika katika mazingira ya milio ya risasi. Israel bado inasisitiza bila ushahidi kamili kuwa magaidi 6 wa kundi la Hamas ni miongoni mwa waliouawa. Ehud Olmert, ambaye alikuwa waziri mkuu wa Israel wa zamani, alihoji maelezo rasmi.
My judgment and my impression is that it smells of cover up, it smells of something sounds and looks very bad for the way that the Israeli military unit conducted itself.
Hukumu yangu na maoni yangu ni kuwa kuna jambo linanukia, jambo lililofichwa, jambo linaloonekana kuwa baya kulingana na vile jeshi la Israel linavyojiendesha.
Haya yalikuwa mazishi ya wafanyikazi wa shirika la Msalaba Mwekundu. Zaidi ya wahudumu wa kujitolea 408 wameuawa katika vita hivi, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa uliosema siku ya Jumatatu kuwa umeshuhudia matukio ya vita yanayoonyesha kutojali kwa maisha ya watu. Israel sasa inakiri kuwa jeshi lake lilifanya makosa kwa kuvamia msafara huo, ila inashikilia msimamo wa kupinga kufanya makosa ya uhalifu wa kivita huko Gaza.
Tukisalia Mashariki ya Kati, Rais wa Marekani Donald Trump na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pia walizungumzia swala la silaha za kinyuklia zinazotengenezwa na Iran. Marekani inasema kwamba inataka kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei kuhusu swala hilo. Sasa ili kuelewa zaidi kuhusu yanayojiri katika eneo hilo, tunaungana na mchambuzi Ibrahim Rahbi akiwa studio zetu za Dar es Salaam.
Tuanze na mkataba wa kinyuklia wa Iran na Marekani. Rahbi, mataifa hayo mawili yashafanya makubaliano wakati wa Rais Barack Obama mwaka 2015. Sasa Trump aliondoka Marekani kwenye makubaliano hayo mwaka 2018. Tutarajie nini tofauti safari hii?
Nashukuru Hamida. Ukiangalia tofauti inaweza isitokee sana kwa sababu huoni mabadiliko yoyote ya makubaliano yaliyo 2015 na haya makubaliano ambayo Marekani wanayataka hivi sasa. Inaleta tu kufikirika zaidi kwa sababu aliyeiondoa Marekani kwenye makubaliano ya mwaka 2015 yaliyoingiwa na Barack Obama ni mwaka 2018, ni yeye Donald Trump akisema kuwa Irani inakiuka makubaliano na haijatekeleza kikamilifu vilivyomo kwenye makubaliano. Sasa akarejesha vikwazo vipya. Sasa anayetaka makubaliano tena tena kwa shinikizo ni huyo huyo Donald Trump dhidi ya Irani. Ndio maana Irani wanasema kuwa haya mazungumzo sisi tunataka yawe zaidi ya Marekani. Ndio maana wanasema hatutazungumza moja kwa moja na Marekani, ila tutazungumza kupitia nchi ya tatu. Na hata tangazo la Trump limezungumza kuwa anaenda kuzungumza na Irani moja kwa moja kule nchini Omani, lakini ujumbe uliowekwa mtandaoni na waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi umeonyesha kuwa mazungumzo yao hayatokuwa ya moja kwa moja. Kwa hiyo tunaweza tukasubiri tuone kuwa yatakuwa moja kwa moja au sio moja kwa moja. Nani anatuambia ukweli, nani anatudanganya?
Hapo hapo katika mazungumzo, unadhani kwamba Israeli itaridhia yale makubaliano yote kati ya pande hizi mbili, ikizingatiwa kwamba Israeli imetishia kushambulia maeneo ya kinyuklia nchini Iran?
Sio rahisi Israeli kukubaliana, na hata mwaka 2018 aliyekuwa anasukuma sana hili swala la Marekani kuondoka kwenye makubaliano ilikuwa ni Israeli, na Trump alikuwa ni mgeni wa siasa, alikutana na Netanyahu ambaye ni mzoefu, akamsukuma Trump ili aondoe kwenye yale makubaliano, na Trump alifanya hivyo. Kwa hiyo Israeli sio rahisi kusema kuwa anakubaliana. Israeli aligombana sana na Barack Obama kwenye makubaliano ya mwaka 2015 kuwa alikuwa hataki Marekani iingie makubaliano. Israeli njia pekee au kitu pekee ambacho anakihitaji ni kupata usaidizi wa Marekani kuivamia Irani. Na hivi sasa ni fursa ambayo wamekuwa wakiiona kuwa ni fursa nzuri. Katika mambo manne yaliyompeleka Marekani, ikiwemo la kodi, likiwemo la Gaza, ikiwemo ugomvi wake na Uturuki, lakini jambo kubwa ni la Irani hasa. Sasa mazungumzo haya ya moja kwa moja ya Marekani na Iran hayatomvutia kabisa Israeli, na huenda tukashuhudia mgongano mpya hapo baadaye kati ya Trump na Netanyahu kama ulivyotokea wa Barack Obama na Netanyahu kwenye makubaliano haya ya Irani, ikiwa Marekani itaendelea na haya mazungumzo na Iran.
Sasa baada ya Trump kukutana na Netanyahu, Rahbi, unadhani hatma ya ukanda wa Gaza ni ipi hasa?
Msimamo uliowekwa wazi wa Netanyahu na Trump umebaki ule ule. Nadhani maswali mengi tunatakiwa tuwaulize ile Arab League, tuwaulize ulimwengu wa Kiarabu hasa wenyewe umesimamia wapi, kwa sababu tuliona mkutano wao ule wa mwezi wa tatu kule Cairo, walikuwa na maazimio ambayo yalikuwa mengi, walikuwa wanazungumza, lakini hivi sasa ni kama vile hawazungumzi. Na ukiangalia Trump anachokizungumza na Netanyahu, hawajabadili msimamo wao wa kuondoa watu wa Gaza waondoke. Na hata ukiangalia mkutano huu wa waandishi wa habari ulitengenezwa kwa makusudi kabisa, na vyombo vya habari baadhi vya Marekani vimeripoti kuwa hata wanahabari walioingizwa kwenye mkutano huu ni wale wenye mrengo ambao unakubaliana na Trump na Israeli, na ndio maana hapakuwa na maswali mengi kuhusu Gaza. Netanyahu amejibu kirahisi rahisi tu kuwa tuko kwenye mazungumzo, ni kitu ambacho hakipo kabisa. Ni kama vile hawataki kulizungumzia sana swala la Gaza ili lisijadiliwe. Kwa hiyo hapa tunaweza tukauliza sana ulimwengu wa Kiarabu umesimamia wapi? Ndio pekee wanaweza kubadili upepo.
Na Rahbi, kwa kifupi tu, vipi kuhusu mazungumzo ya awamu ya pili sasa ya kusitisha mapigano wa Gaza? Unadhani kutakuwa na mwanga hivi karibuni?
Ukisikiliza Trump alichokizungumza, anasema kuwa huenda kukawa na usitishaji, lakini sio wa hivi karibuni. Ukisikiliza vyombo vya habari vya Israel vinasema kuwa kumekuwa na mazungumzo, wawakilishi wa pande mbili wamekuwa wakianzisha mazungumzo, lakini ukisikiliza upande wa Hamas wanasema hawajapokea ofa yoyote kutoka kwa wawakilishi wa Qatar wala Misri. Kwa hiyo ni kama vile hili swala bado liko mbali kwa hivi sasa na halijatiliwa nguvu, ni kwa sababu hakuna pressure yoyote ambayo inasukumwa kutoka kwa Marekani, kwa sababu hata mazungumzo ya awali ambayo walifikia makubaliano ya Januari 19 ilikuwa ni nguvu ya Marekani. Sasa Marekani ni kama vile ameamua kuliacha na kumwacha Israeli afanye anavyojisikia.